Kwa mara ya pili leo Feisal amejitokeza tena na kuwaomba Watanzania waweze kumchangia aweze kufanikisha jambo ambalo yeye linamuumiza kwa sasa la kukaa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu sasa. Na kama ulitamani kumuona Feisal pia anarejea tena uwanjani, hii ni moja kati ya taarifa ambayo ameisogeza nami pia naisogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwa wale ambao hamkupata nafasi ya kuweza kukutana nao kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, ndugu zangu wa Tanzania, natamani kurudi uwanjani na kuendelea kuwafurahisha wapenda soka. Nimebakisha hatua chache tu, nisaidieni niweze kukamilisha nia yangu ya kwenda CAS, yani CAS, na kupata haki ya kurudi tena uwanjani. Nimekumbuka nyakati bora, nimekumbuka kupiga mashuti yangu ya mbali, nimekumbuka kufurahia na mashabiki wa soka. Feitoto ni mmoja tu, msaidie arudi uwanjani kwa haki anayotaka kudhulumiwa. Unaweza kulipia kupitia lipa namba akaitaja hapo chini, lakini pia kupitia picha hii ambayo mnaiona. Akasema kwa namba hii pia ya simu ya Tigo Pesa unaweza ukalipa, akaitaja. Akasema majina atakayojitokeza ni Feisal Salum Abdallah. Aidha pia anatoa pole kwa kifo cha shabiki wa soka na majeruhi katika kadhia ya jana. Allah atawaponya inshallah. Ukawa ni ujumbe ambao ameweza kutoa kwenye akaunti yake mama zaidi ya kijamii ile ya Instagram. Of course pia sikubaki nyuma, nililazimika kwenda kusoma baadhi ya maoni ya wadau wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri na mashabiki wazuri wa Feisal. Of course tunatambua ni kwa namna gani ambavyo ni miongoni mwa wachezaji wakali sana, wazuri sana. Nimeipata comment ya my brother Timothy, anasema mimi sio mtabiri, ila kufungwa kwa Yanga jana kumempa furaha kubwa sana Feisal. Tena hapo anasubiri mechi ya marudiano ikaribie aje na jipya, yaani Yanga mtakoma kumng'ang'ania mbona? Ni comment yake. Kwanza tupe mrejesho, shilingi ngapi ushapokea mpaka muda huu? Naona malengo yatakufuata na mwisho wa siku nahitaji utafute mtaji. Ndugu yangu, tupe mrejesho. Kuna mshikaji anaitwa Gans anasema huu mwandiko sio wa mwanangu Fei, atakuwa ni Fatuma Karume. Do. Amekuja msimamizi wa Yanga WhatsApp, nadhani hili ni moja kati ya kundi ambalo linafahamika sana. Amesema Fei bwana, akachia emoji za kucheka sana. Zeba Balao anasema afu tatu si inatosha. Wamekuja Simbas Tanzania. Of course hii sio account official ya club ya Simba. Hii ni account ya mtu tu ambaye ameianzisha kwa ajili pia yeye kuweza kuwa sehemu ya wanamitandao. Simbas Tanzania anasema hivi kwa komenti yake, imefika shilingi ngapi mpaka sasa, tuendelee na kampeni? Du. Watu wa Simba hao. Of course mimi kazi yangu ni kuwa nasogeza na kuwa update yale ambayo nakuwa nimeyapokea. Baada pia kuweza kuyapokea haya, na lazimika kuyasogeza karibu na nyie. Yapi ni maoni yenu kuhusiana na Feitoto? Nini mnaweza kuzungumza juu ya hiki ambacho anakiomba Feisal? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike